Baba Askofu Dr. Stanley Hotay, mwenyekiti wetu, sasa nasema mwenyekiti mpya wa CCT, nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Kwanza wewe ulikuwa makamu wangu wa kwanza, pamoja na utundu utundu wako Baba Askofu, kweli wakati wote tumefanya kazi tukicheka, tukitaniana, mpaka wakati mwingine namwambia acha hapo, sio mahali pa kutaniana taniana. Lakini imekuwa hivyo kwa kuwa tumefanya kwa upendo mkubwa, kwa ushirikiano mkubwa sana. Na katika mikoa ambayo nilishawahi kualikwa na kupokelewa kweli kwa furaha, kwa furaha na kwa upendo mkubwa, wakati nikiwa mwenyekiti ilikuwa ni mkoa wa Arusha, ambapo wewe bado ni mwenyekiti, lakini sasa itabidi uachie kwa sababu umepanda. Lakini mlinipokea vizuri sana na kuonyesha ushirikiano mkubwa. Sio utani. Kama unataka kuona kweli, pamoja na kwamba hapa Kilimanjaro tunafanya vizuri, lakini ukitaka kuona uhai wa kile tunachomaanisha kwamba CCT tuonyeshe umoja wetu kwa vitendo, mimi nasema mkoa wa Arusha, Baba Askofu, umekuwa mfano na tunahitaji kujifunza kwenu. Kwa hiyo kuchaguliwa kwako kuwa mwenyekiti wa CCT mimi kulinipa furaha ya moyoni, nikajua tunampa kijiti mtu ambaye kweli ana ule moyo wa kujenga umoja wetu wa CCT, umoja ambao una nia mamoja na una malengo mamoja kama ulivyotufundisha katika somo hilo. Tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Umeweza kutuainishia hiyo, sisi tukiwa kama mwili wa Kristo, umoja katika umoja unabeba pia majukumu na kuwajibika. Mimi namshukuru Mungu kwamba kwa kuchaguliwa kwako mimi nimekuwa na amani na najua CCT itazidi kusonga mbele na kuweza kuendelea kutenda wajibu wake na wito wake katika jamii yetu ya Kitanzania kama ilivyo madhumuni na malengo ya kuwepo kwa umoja wetu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Kwa hiyo Baba Askofu, ninakupongeza kwa nafasi hiyo ambayo Mungu amependa kukupa, akakuinua, akakufanya mwenyekiti wetu wa CCT. Sasa una neno ulilosema hapa leo, ulisema utasema machache ili kwamba kwa sababu ulijua nitazungumza mwisho, lakini si unaona ninayozungumza sio mabaya, eh? Kwamba ukitaka kujua tabia ya mtu umpe mambo matatu kumfahamu mtu alivyo. Moja ulichoanza nacho ni cheo, si ndio hivyo? Cha pili ukasema mpe fedha, na cha tatu ukasema mpe umaarufu. Ili ujue nilikuwa nakufuatilia sawa sawa. Mimi naamini kwamba nafasi uliyopewa na ambayo Mungu amependa kutupa pia sisi sote kutuinua katika utumishi huu. Umesema hakuna hata mmoja ambaye nafasi yake sio ya muhimu. Nafasi uliopewa naomba ikakutambulishe na ikazidi kukutambulisha ya kwamba kweli wewe ni mtumishi na mfuasi mwaminifu wa Bwana Yesu.
Ninaamini tukikubali kuwa wanyenyekevu na kusimama na kubaki ndani yake, yeye ameahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi siku zote na hata kutuwezesha kufanya mambo makubwa. Tunakuombea uende kwa imani hiyo na uelewa huo.